Mwana Has Billion, wakati uko bize bize sana na 4R, lakini pia Fine ukiwa ndo wimbo wa kwanza wa DiamondPlatnumz kuweza kuachiwa kwenye mtandao wa YouTube, lakini pia kwenye platform zingine kwa mfumo wa video. Kings Music nao wametangaza bala lao, yani hii itakuwa ni barani na nusu, na sijajua itakuwaje mitandaoni, kwa sababu ukiangalia sasa hivi kumekuwa kuna moto mzito wa DiamondPlatnumz, nao Kings pia wametangaza moto, na balaa pia la Alikiba tunalitambua, sio mtu wa kuchezewa na sio mtu wa kuignore, yani sio mtu wa kuchukulia poa kabisa. Kupitia ukurasa wa Kings Music bwana, wameposti hii video ambao mimi natamani uitazame mwanzo hadi mwisho uweze kutambua kile ambacho anakimaanisha. Na mara baada ya kuweza kuposti hii video wakatuambia next week. Mimi nitakuacha kwenye hii video na nitakuacha pia kwenye video ya Chibu Dangote, uangalie wote wamevaa magwanda, afu niambie unasimama upande gani na next week unatabiri nini kitakachotokea. Then kisha nitakuacha na exclusive interview. So this is how we do.
Bwana, mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu kinachoendelea katika mziki wangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo ambalo linafanyika, kwa sababu Mungu amekuwa ni mkubwa na hajaniangusha kwa kila jambo. Na leo niwaambieni wazi, siku ya leo serikali kupitia BASATA imenifurahisha sana kwa kitendo walichokifanya cha kumstopisha Steve Nyerere aache kuongelea swala la muziki wetu kwenye shirikisho. Hiyo ni the best maamuzi, the best kabisa. Na nitawaambieni sababu. Nitawaambieni sababu. Sababu ya kwanza ni mtu ambaye ameingia katika sanaa yetu kwa lengo la kutugawa kiitikadi, kutugawa kivyama.
Tafarani tabani mimi kwako,
Ameanza kusema Nay ni Chadema, siwe ni Roma ni Chadema, atanipenda mimi. Sasa ukishakuwa msemaji, hayo mambo unatakiwa uwe umeachana nayo. Lakini cha pili, ameanza kutengeneza mazingira ya kuwashambulia wasanii mmoja baada ya mwingine. Tumeona sisi wanamuziki, moja kati ya vitu ambavyo tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu ni kuona tuna baadhi ya wanamuziki wako bungeni. Tunaamini hao wanaweza kwenda kuyasemea mazuri yetu, wanaweza kwenda kuyasemea mambo yetu.
nachotamani ujue
Lakini ukiona mtu anaanza kumwataki mwanamuziki mwenzetu ambaye yuko bungeni, ambaye tunaamini sisi tukiona jambo letu atalipitisha moja kwa moja. Kwa mfano, huyu rais wa shirikisho alisema anataka kumtumia Steve kama daraja la wanamuziki au shirikisho na serikali, au sio bwana? Na kati sisi tunaamini shirikisho lenyewe ndo daraja. Steve anakuwaje daraja? Kupitia nini sasa? Kupitia uchawa, kupitia nini?
nobody, nobody, baby, nobody, nobody, nobody fine.
Kwamba ni chawa labda wa viongozi fulani. Na hili naomba mlifikishe. Steve amekuwa na tabia ya kuonyesha kwamba yeye watu wote anawamudu, na anaonyesha kabisa katika watu wote duniani yeye ndo anapendwa na mama kuliko watu wengine, ni yeye. Huo ni uongo. Mama anatupenda sisi wote. Mama anataka kutuonesha sisi wote tunakwenda kwa pamoja, anataka kutuona tunapata mafanikio. Kwa hiyo nawaomba BASATA washikilie msimamo wao huo huo. Steve Nyerere hatumtaki, na nimewashukuru sana viongozi wa TUMA. Leo nilikuwa na wahoji, wameniambia wazi msimamo wa TUMA, chama cha muziki cha Bongo Flava, ni kwamba kama Steve ataendelea kuwa msemaji wa shirikisho la muziki, TUMA watajitoa kwenye shirikisho. Sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajiondoa kwenye hilo shirikisho kwa sababu hatulazimishi kuendelea kuwa. Aendelee kuwasemea hao taarabu, dance na vitu vingine. Na pia tukimalizana na Steve, next ni rais wa shirikisho, au sio bwana Ado November. Kwanza ni muongo sana, hakuna rais, sijai kuona rais wa shirikisho muongo kama Ado. Akiwa nikiwa na mhoji mimi mwenyewe aliniambia kwamba eti aliniletea chakula jela, alikuwa ananilipia na bili. Huo ni uongo, uongo uliopitiliza. Lakini cha pili alichokiongea bwana Ado November, alisema kwamba wizara ilimsafirisha kumpeleka Ujerumani akiwa hana hata shilingi 10, ikabidi akaange maandazi nyumbani kwake na nini abebe na clips, eti alienda Ujerumani na wizara huku akiwa anakula maandazi. Umeelewa vizuri? Sasa hivi vitu havijengi, vinabomoa, au sio bwana? Pia nimeona huyo mtu ambaye Ado anampigania huyo Steve, maneno anayaongea yanataka Kuchonganisha serikali na wananchi. Kwa mfano, kuna swala ilikuwa nauliza kuhusiana na namna ambavyo FA alipata ubunge. Mwendeleo vizuri kwamba alishinda. Hiyo ina maana gani? Tafsiri yake ni nini? Kwamba serikali iliiba kura, watu waliibiwa kura, tume ilifanya vitu vya udanganyifu au ni nini kilichotokea? So that is, nataka nikuhakikishia 100% mtu wa design hii hatumtaki. Na hilo ni daraja gani anatengeneza kati yetu sisi na serikali? Anatengeneza daraja au anakuja kutuvunja sisi tuchukiwe na serikali? Anaanza kutubagua kivyama, huyu ni ACT, huyu ni Chadema. Kwa nini unataja vyama? Wizara gani? Kupitia nini sasa uchawa? Manake ngoja nikwambie kupitia nini sasa? Nitakuambia kitu kimoja chepesi. Mtu pekee anaweza kutusaidia sisi kuyasema mambo yetu kama daraja na tukapata fedha ya mambo yanatakiwa yakasemee bungeni. Hatutaki hela za waziri mfukoni, hatutaki hela za mtu yoyote, kiongozi yoyote kutoka mfukoni. Tunataka mtu akaseme bungeni, ipitishwe kwenye bajeti ya bunge, hela ziletwe kwa njia ambayo ni halali. Sio hizo njia za uchawa ambazo sisi wote tunajua kwamba unaweza kutumia uchawa, waziri akaleta 20,000, 30, 300,000, milioni. Hapana, tunataka serikali mtu akaseme bungeni, akishasema bungeni, serikali ipange bajeti tupate hela. Hatutaki msemaji wa design hii, na tunawashukuru BASATA na tunawapa mapendekezo yetu ya wazi kabisa. Kama watamrudisha Steve kwenye usemaji, sisi wanamuziki wa Bongo Flava tutajitoa kwenye shirikisho. Sasa itakuwa ni kitu cha hovyo kwamba yani mtu mmoja aje kulipalanganyua au sio bwana shirikisho kwa sababu zipi? Kwa sababu zipi? Ana nini? Amefanya kazi na wasanii wa Bongo Movie, amewapeleka wapi? Wasanii wa Bongo Movie amekuwa kiongozi wao kwa muda mrefu. Juzi juzi hapa amegombea urais wa Bongo Movie, au sio bwana, kule kwa kina Mtitu kule wakamkata, wamemfagia kwa wao ndio wako naye kila siku, wasione thamani yake, sisi ndio tuione. Mbona hawakumpa urais wa Bongo Movie? Nitakwambieni siri moja, nendeni mkaulize mpaka Kanumba anafariki, mpaka ndugu yetu Kanumba anafariki na Ray hawaongei. Ni nani chanzo cha kusababisha wasiongee? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Sasa hatuwezi kukubaliana na mtu wa design hiyo. Hatuwezi kukubali na mtu anakuja kutugawa. Hafai, hafai, hafai. Na kama kuna watu ambao wanamtumia kwa ajili ya kuja kushambulia baadhi ya watu moja kwa moja, tunawaambia hao watu, ndugu yangu, wamtumie kwenye kupitia taarabu, kupitia muziki mingine. That enough. Kuna mtu ana swali lolote?
Leo tuko usiku ni wa by the way.
Yes.
Unachiwa video zungumzia kuhusiana na.
Leo tuko hapa kwenye 4. Lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kumsupport DiamondPlatnumz kwa uwekezaji anaowekeza kwenye muziki. Zaidi ya milioni, nimeangalia ni karibia 573 au 673 nikiangalia namba zake ambazo amewekeza katika uandaaji wa EP yake. Sasa ukiangalia mtu anatumia zaidi ya milioni 500, 600 kwa ajili ya uandaaji wa EP, na wakati mimi Baba Levo nataka nikitoa EP niuze hata milioni 200. Mimi
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.